Zipo kanuni mbalimbali ambazo zinatusaidia kupata muda kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani au kulifanya. Kanuni hizo ziko nyingi sana, lakini kwa leo tujifunze kanuni tatu, ambayo kanuni ya kwanza ni kanuni ya dakika 2, ambapo inaeleza kuwa kwa jambo lolote ambalo linaweza likafanyika kwa dakika 2 unatakiwa ulifanye mara moja, lakini kama kuna jambo ambalo linafanyika zaidi ya dakika 2 unatakiwa ulitengee dakika 2 kwa ajili ya kulifanya. Hiyo itasaidia kuchukua hatua kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani na kulifanya. Kanuni ya pili ni kanuni ya 50 kwa 10, ambayo hii inaeleza kuwa unapotaka kulifanya jambo tenga dakika 50, ambapo hizo dakika 50 utazitumia katika kulifanya hilo jambo kwa ufanisi, na baada ya dakika hizo 50 jipe dakika 10 za kupumzika. Unapokuwa unajipa dakika 10, maana yake unajipongeza kwa kutekeleza hilo jambo kwa hatua hiyo ambayo ulifikia kwa wakati huo. Lakini kanuni ya tatu na ya mwisho kwa leo ni kanuni ya 10-10-10, ambapo inaeleza kuwa unapotaka kulifanya jambo au kabla hujaamua, hakikisha unatafakari kwamba ni madhara gani, athari ipi itatokea kama hutalifanya ama ukilifanya katika dakika 10, lakini kwa miezi 10 na kwa miaka 10 baadaye. Katika hili tunaweza tukaona madhara ambayo tutayapata na kuepuka ile tabia ya kujilaumu na kujutia kwa kutofanya jambo fulani ambalo tulikuwa na muda, tulikuwa na nafasi, tulikuwa na nguvu ya kulifanya, lakini kwa sababu za kuahirisha tukajikuta hatukulifanya. Naamini kwa kujifunza hivyo na tukitumia kanuni hizi zitatusaidia kufanya mambo mengi ambayo mwisho wa siku yanaweza kutufanya tupige hatua moja kwenda nyingine ya kimaisha. Asante, karibu sana, tuendelee kujifunza pamoja. Nawapenda sana.